Abuja Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ni Abu Jdawi Online TV na mimi ni Khamis Abdallah. Shekhe wa mkoa wa Mwanza, baada ya swala ya Eid iliyoswaliwa kimkoa katika viwanja vya Nyamagana, amewataka Waislamu wote washerekee siku hii ya Eid al-Hajj kwa kufanya mambo ya kheri. Shekhe Hassan Kabeke ametoa wito kwa Waislamu na waumini walioshiriki ibada hiyo ya swala ya Eid al-Hajj katika uwanja wa Nyamagana kuendelea kuchukua tahadhari na tahadhari dhidi ya gonjwa la corona.
Tumeifikia tarehe 10 ya mfungo tatu ambayo imewafikiana na leo tarehe 21 ya mwezi wa 7 2021, na tunamshukuru Mungu kwa kutupa afya na siha. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza kusimamia Idi hii kimkoa ambayo imeswaliwa hapa katika viwanja vya Nyamagana. Na nyote ni mashahidi, mmeshuhudia umma uliohudhuria hapa, na sikwambii misikiti yote katika mkoa wa Mwanza imeswali swala za Idi. Kwa hiyo utakuwa umejifunza kitu kwamba tunaposema Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA ndiyo chombo pekee, chombo kikuu kinachosimamia Waislamu na msimamo wake ni msimamo wa haki. Nitumie nafasi hii kuwaomba Waislamu tuendelee kutekeleza ile ibada ambayo imeelekezwa na imekokotezwa, ibada ya kuchinja. Mara baada ya kutoka hapa, kama nilivyosema kwenye hotuba yangu, twende tukachinje, lakini tuendelee kupiga takbira katika masiku haya matatu, ayami tashriki. Lakini iliko jambo la muhimu sana katika kipindi hichi, tunapochinja zile sadaka, tutoe sadaka kwa ndugu zetu Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Tutoe sadaka, tukaribishane chakula na vinywaji. Na wakumbuke Waislamu katika masiku haya ayamu tashriki ni haramu kufunga. Watu waendelee kufurahika, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ukombozi ambao Mwenyezi Mungu ametuletea kwa kuleta badala ya kuchinjwa Nabii Ismail akaletwa kondoo kutoka peponi. Sasa wito wangu hasa nijielekeze kwenye kipindi kama hichi. Kwanza, serikali yetu imeshatangaza nchi imeshakumbwa na corona, lakini mkoa wetu wa Mwanza una corona. Kwa ni waombe wazazi wahakikishe kwamba watoto wao hawazagai mitaani, wakae na watoto vizuri, lakini wahakikishe kwamba watoto wanavaa barakoa hata kama wakiwa kwenye matembezi ya Idi. Na mzazi kwa nini asiwe na mtoto wake? Ni vizuri tukahakikisha kwamba tunajilinda na kutekeleza maelekezo yote ya watu wa afya, kunawa na sabuni, kutopeana mikono na kadhalika. Lakini tuchukue tahadhari zote kwa kuzidisha dua, kusoma kunuti kwenye kila swala. Lakini liko jambo naomba niliseme hapa, nalo jambo la israfu, kwamba baadhi ya watu wenye uwezo katika kipindi cha Idi hufanya israfu sana ya matumizi. Hebu wahakikishe kwamba wanatumia vizuri, wasiingie kwenye laana na kwenye dhambi ambayo itawaangamiza. Na wito wangu ni sisi Waislamu kuendeleza kuomba dua nchi yetu idumu katika amani. Na nimesema pale kwa ufupi kwenye hutuba, tunasikia kwamba kuna wanasiasa wameandaa mkutano mkubwa leo katika mkoa wa Mwanza. Hili jambo halikubaliki. Kwa nini wafanye siku ya Idi ambayo ni sikukuu kubwa ya Waislamu? Sisi Waislamu tuna sikukuu zetu. Kwa nini hawafanyi kwenye sikukuu za dini zingine? Lazima tuyaseme haya. Na unajua tunaponyamaza tunaweka ugonjwa na unaweza ukaendelea. Watambue kwamba kwenye vyama vyao hivyo wamo Waislamu, wawatendee haki Waislamu hao. Haiwezekani wafanye mambo katika siku ambazo Waislamu wanafanya ibada yao. Leo nikwambie, ikiwa labda mikutano yao hiyo labda serikali imeipinga, maana yake ni kwamba wanalazimisha askari ambao hawana dini lakini wana dini zao, watapangiwa kwenda kukabiliana na mambo hayo. Wanawafanya hao askari wawe kwenye tension, wengine wasisali katika siku hii. Kwa nini wasipange siku nyingine? Lakini tumesikia Rais Samia amewataka wazungumze. Kwa nini wasiende mezani wakazungumza? Sisi kama watu wa Mwanza, na mimi nikiwa kiongozi mkuu wa Waislamu wa Mwanza, nimekerwa sana, nimechukizwa na tukio hili. Lakini nimesema mengi pale. Nadhani mkirejea kwenye hotuba yangu mtaona nimewanasi wa machinga. Unajua wakati mwingine lazima tuwe wa kweli. Viongozi wa serikali wakati mwingine wanaogopa kwamba atapandishwa cheo, ataondolewa, lakini jamani, mji umechafuka. Jamani, mji umeharibika. Mwanza ina sifa yake, Mwanza ina heshima yake. Leo Mwanza hujui mjini ni wapi. Sasa tuambie wamachinga wakae chini na serikali, wakubali, na watu wa serikali wawapangie wamachinga maeneo mazuri ya kupatia riziki zao. Na kama wamachinga wamepangiwa maeneo waende. Nachotahadharisha ni kwamba ukweli ni kwamba iko siku tutazika watu 200 kwa wakati mmoja. Nenda Nyerere Road, nenda Pamba Road, hali ni mbaya. Lakini ukiuliza watu wa masoko wanakuambia masoko yako wazi. Naongea na wenye vitu wa masoko wananiambia masoko yako wazi, watu waende masokoni. Na nimuombe Mama Samia, naomba Mama Samia kwa hisani yake, kwanza nampongeza kwa hatua yake ya kuingilia kati swala la miamala. Gharama ilikuwa kubwa. Watanzania hawa usifikiri kuna watu wanaotoa milioni 5, wao wanatuma milioni. Kuna mtu anatuma 5,000 kupeleka kwa baba yake. Sasa ana uwezo wa 5,000 unamwekea atume shilingi 8,000. Jamani, tusifikiri kama Tanzania imeshakuwa peponi. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema hapa, naomba sana na kwa Msisitizo mkubwa, lazima tumuombee Mama Samia. Hatua alochukua ya kuingilia kati ni hatua muhimu, na ombi langu wafanye kwa haraka, watu wanaumia. Sasa haya ni mambo ambayo nimeona niyaseme kwa ujumla, lakini kubwa zaidi tushereheke kwa amani, tushereheke kwa utulivu, tutambue kwamba Uislamu huu ni dini ya kheri, ni dini ya amani, ni dini ya utulivu. Na nitumie nafasi hii kushukuru jiji la Mwanza kuendelea kutupa nafasi ya kuswali Eid katika uwanja huu wa Nyamagana, na niwapongeze Waislamu wote na Watanzania wote kwa ujumla. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baada ya swala ya Eid, safari iliyopeleka mpaka BAKWATA mkoa wa Mwanza, ambapo kulikuwa na shughuli ya kujumuika na mayatima katika chakula cha mchana, na ametumia fursa hiyo kuwaasa waumini wote walioshiriki katika shughuli hiyo kuwachukua mayatima na kuishi nao, kwani hivyo ni bora zaidi kuliko kulelewa katika vituo vya watoto yatima.
Kwa hiyo tumekuwa na utamaduni sisi, kila inapofikia vipindi vya Idi, iwe Idi ndogo kwa maana Idi Fitri au Idi kubwa, huwa tunafanya jambo, na jambo lenyewe huwa tunakula na watoto yatima hata kwa uchache. Kwa nini mayatima? Mtume wetu ametufundisha, amesema ana wakafilul yatama kahataini. Mtume wetu anasema mimi Muhammad na yoyote atakayemtendea wema yatima, yoyote atakayemlea yatima, siku ya kiyama tutakuwa bega kwa bega. Kwa hiyo sisi kula na mayatima, kufurahi na mayatima ni moja ya ibada katika Uislamu. Mtume anasema nyumba yoyote ndani yake yatima anafanyiwa vizuri, nyumba yoyote ambayo yatima ndani yake anafanyiwa vizuri, nyumba hiyo huwa inaonekana mbinguni kama ambavyo watu wa ardhini wanaona nyota mbinguni. Viumbe wa mbinguni huwa wanaulizana ile nyota ni nini? Wanaambizana hauijui? Ile nyota ni nyumba ambayo ndani yake yuko yatima, anafanyiwa vizuri, analelewa vizuri. Maana kuna nyumba zingine wanalea yatima, lakini huyu yatima ndio muosha vyombo, huyu yatima ndio anayetumwa dukani saa 3 za usiku, huyu yatima ndio anafanya kila kitu. Watoto wa mwenye nyumba wenyewe ni shule, watapelekwa na gari, watafanya. Yule yatima ndio mambo yote. Uislamu hautaki hivyo. Ikiwa unalea yatima, mtangulize yatima kuliko hata watoto wako. Mtume wetu Muhammad yeye pia alikuwa yatima, alilelewa katika uyatima, lakini alitangulizwa mbele kuliko chochote. Kwa hiyo sisi tunawaheshimu mayatima na tunawapenda mayatima, na tunasema siku zote mayatima kukaa kwenye vituo sio jambo baya, na tunawapongeza wale wanaolea mayatima kwenye vituo, na tunaomba wenye mali, wenye nafasi, wafanyabiashara wasaidie vituo hivyo, lakini tunaomba ikiwezekana tukae na mayatima majumbani. Iliyo sunna nzuri na jambo bora ni kukaa na mayatima majumbani. Unajua, kumweka yatima kwenye kituo ni sawa, lakini haujamuondolea uyatima. Kwa muda ule yuko pale kama yatima kituoni, anajua yeye ni yatima na anajua mimi niko hapa kituoni kwa sababu mimi ni nani? Ni yatima. Hikma ya Uislamu kumfanya akae nyumbani, akiwa kwa Mzee Amadi, amuone Mzee Amadi ni baba yake. Yaani ile fikra kwamba mimi sina baba imuondoke. Akiwa kwa Mzee Kashomari aone kabisa mimi niko hapa, huyu Mzee Kashomari ndio baba yangu. Na kuna nyumba zingine wala huwezi kujua yatima na mtoto anaelelewa. Sasa watu siku hizi wanakimbilia vitu rahisi rahisi, na yote hiyo ni ubakhili, yote hiyo ni roho mbaya, yote hiyo ni uchoyo. Watu hawataki kula na wengine. Kwa hiyo mtu kukaa na yatima anaona kama jambo gumu sana, lakini nataka niwaambie watukufu wa Uislamu, hakuna jambo lenye baraka na lenye kheri kama kulea yatima. Hivi huyu bwana alotukirimu na anayetukirimu kila mwaka, mambo yake Mwenyezi Mungu anayapeleka na anayapokea, na Mungu ameahidi na Mtume ameahidi, mwenye kulea yatima na mwenye kutoa sadaka yake kwa ajili ya yatima ataendelea kukaa vizuri katika maisha yake. Kwa mimi niseme tu kwa unyenyekevu mkubwa kwamba sisi tunafanya haya kila mwaka, lengo letu ni kufurahika na yatima, na kwa kipindi kile ambacho wamekuja hapa waondoe yale mawazo kwamba wao ni yatima.
Katibu wa CCM mkoa Julius Peter, ambaye ndiye alikuwa mgeni rasmi katika shughuli hiyo, amewaomba wanamwanza kuendelea kushikamana na kuendelea umoja na kuendeleza umoja na kuacha kuruhusu mgeni yoyote ambaye ana nia ovu ya kuondoa mshikamano uliopo jijini Mwanza na kuendelea kuiunga mkono serikali iliyopo madarakani.
Mazuri ya kumcha Mwenyezi Mungu. Kubwa zaidi tuendelee kuwa mshikamano, kuwa na umoja, kuwa na upendo, Hasa kuhakikisha kwamba tunu la taifa hili, amani tulionayo, tunaendelea nayo kuwa nayo. Maana bila amani hatuwezi kukusanyika hapa, bila upendo hatuwezi kukusanyika hapa. Na hiyo amani na upendo ni tunu ya taifa letu ambalo tunalo sasa. Tanzania ni nchi ya amani, na tukiwa hapa hatuulizani makabila. Ndio maana hata kwenye kutamka jina uliona kwamba jina ni gumu kidogo la pili, lakini hatukuulizana kwamba wewe jina hili ni la kabila gani. Sote ni Watanzania, sote ni wa Mwenyezi Mungu, tuko mahali salama katika nchi hii ya Tanzania. Niendelee kuomba tushikamane, viongozi wa dini na waumini wote tuendelee kushikamana, tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunaendelea kuilinda tunu hii ya taifa letu ambayo ni umoja, upendo na mshikamano. Maana bila amani hatuwezi kukusanyika mahali hapa. Lakini pili, umezungumza maneno alizungumza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa jana. Nchi yetu imekumbwa na janga kubwa zito la corona. Tuendelee kuchukua tahadhari. Tuendelee kuchukua tahadhari na kuzingatia ushauri tunaoelekezwa na wataalamu wetu, lakini tuzingatie ushauri tunaoelekezwa na serikali yetu, tuchukue hatua. Gonjwa hili halina dini, gonjwa hili halina kabila, gonjwa hili halina kiongozi, gonjwa hili halina mdogo. Sote tunapaswa kuchukua tahadhari. Kwa hiyo hii yote ni yetu sisi wenyewe, kama tunashikamana, kama tunashirikiana, haya yote yanawezekana kupitia umoja wetu na upendo wetu. Lakini lingine pia, Mheshimiwa Shehe Mkoa na ndugu waumini wa tulioko katika hadhara hii na viongozi wote, amani hii inatunzwa na sisi wenyewe. Wako watu wanaweza wakatengeneza chokochoko ama vurugu kupitia watu wengine kuja kutuchanganya sisi, kutudanganya sisi, na sisi tukadanganyika tukaingia kwenye mkumbo ambayo pengine tukaiondoa amani bila kujua ama kuhadaliwa na watu wengine. Leo hii tuko tunahangaika na ugonjwa wa corona, tunasikiliza kwenye vyombo vya habari, kwenye mahospitalini tunaona wagonjwa wanavyohangaika, Mheshimiwa Rais anavyotangaza na viongozi wengine kadha wa kadha. Lakini wako watu wengine wanaendelea kupotosha na kuona kwamba pengine mambo hayo sio, hayaonekani kwa Watanzania. Wameshindwa pengine kufanya kwao walikotoka, wamekuja pengine kuchukua sisi kwa wana Mwanza hapa tuonekana kama sisi ni chanzo cha kupokea kila jambo tuweze kulifanyia kazi. Niombe sana ndugu zangu wana Mwanza, tuepukane na mambo haya ya kuweza kudanganya. Akili za kuambiwa changanya na za kwako. Sisi wana Mwanza tuko vizuri, lazima tushikamane, tujenge umoja wetu, tujenge amani yetu, lakini pia kuhakikisha kwamba tunaiunga mkono serikali yetu iliyoko madarakani, maana ndiyo inayosimamia mambo haya yote. Bila serikali pengine amani isingepatikana. Bila serikali pengine tusingekusanyika mahali hapa. Bila serikali tusingepata muda wa kuabudu vizuri. Lakini lazima sasa tuunge mkono jitihada za rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa kazi kubwa anazozifanya.
Mimi ni Khamis Abdallah na hii ni Abu Jdawi Online TV.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ee Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, warehemu wazazi wetu, warehemu ndugu zetu, warehemu wenzetu waliotangulia mbele ya haki, waliozikwa katika makaburi ya mkoa wa Mwanza na nje ya mkoa wa Mwanza, waliozikwa katika makaburi ya Tanzania na nje ya Tanzania. Mwenyezi Mungu warehemu na uwaweke mahala pema peponi. Ya Rabbi, wape rehema zako, wape neema zako, wape stara yako, wape utukufu wako, wape ukarimu wako. Wao sasa ni wafungwa, wamefungwa kwako. Mwenyezi Mungu, wewe kwa kadari yako, walikuwa na nguvu, walikuwa na siha, walikuwa na maamuzi, lakini kwa kadari yako umeamua wamekaa katika tabaka la ardhi, umetulia. Basi Mwenyezi Mungu warahamu na uyafanye makaburi yao ni viwanja katika viwanja vya pepo, usiyafanye kuwa ni mashimo katika mashimo ya moto. Allahumma ghfir lahum warhamhum, Allahumma ghfir lahum warhamhum, Allahumma ghfir lahum warhamhum waskinhum fil janna. Allahumma bi rahmatika ya arhamar rahimin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.